Ni aje mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mange Kimambi.
Yep.
Mange Kimambi bwana, siku ya jana tuweza kukuletea kwanza taarifa ambayo inamhusu Mkubwa Fella.
Sawa.
Ya Mkubwa Fella bwana aliweza kufanya interview na akasema kuna taarifa nzito ambayo bwana inatoka pale WCB.
Sawa. Okay.
Anasema Mkubwa Fella kwamba nikamuuliza Diamond, vipi huyu msanii wako anayeenda kutoka na yeye amekudhulumu?
Sawa.
Kakudhulumu?
Mm.
Lakini Diamond akasema hapana.
Sawa.
Kwa sababu gani? Nimeshaujua mziki ulivyo.
Okay. Kwa hiyo manake
Sasa watu wakaanza kujiuliza, kuna msanii anatoka nani?
ni nani? Sawa. Kati ya wasanii wake watano, wanne, watano, sijui nani anayetoka kati ya Mbosso, Zuchu, Rayvanny, Lavalava, Queen Darleen, nani anaenda kutoka?
Maoni mengi ya watu yalikuwa ni kwa Lavalava na kwa Rayvanny kwamba bwana hao ndo wanaenda kutoka.
Okay. Sawa.
Asilimia 00.00001 iliangukia kwako, ambako wewe ulisema ni nani? Queen Darleen.
Nilikuwa tu ni ile kuanza kugesi, lakini Queen Darleen sio mtu wa kutoka. Lakini mtu pekee ambao naweza kusema nikawa na hisi anaweza katoka, nadhani niliweza kuongea kwamba atakuwa ni Rayvanny, lakini ukasema kwamba ni Lavalava. Rayvanny nikatoa sababu zangu kwamba Rayvanny sio mara ya kwanza kuhisiwa, anajitoa Wasafi, kwamba sio mara ya kwanza, mambo mengi haonekani. Kwa hiyo nahisi labda mshikaji anakuwa na mitikasi zake ambazo anakuwa anazifanya ili kuweza kuweka mambo yake sawa, ili akija kutoka atoke.
Sasa mambo yalikuwa ni mazito kweli kweli. Kila mmoja akajaribu kutoa jibu lake jinsi ambavyo yeye anabashiri, lakini Mange Kimambi pia akaja akaposti kwenye akaunti yake Instagram, alafu akasema mnataka kujua nani anayetoka WCB?
Sawa.
Ni Watonye? Akasema basi njoni kwenye Mange App.
Sawa.
Na wataalamu wa mambo bwana, tukawa tumepita kule na akawa ameweza pia kuandika msanii sasa huyo anayetaka kutoka pale WCB Wasafi.
Wasafi. Sawa.
Unaona bwana, sasa Mange Kimambi manake ameuvaa ule wimbo wa nani anamjua? Taje, nani anamjua?
Kwa ye Salifa kazitoa wapi?
Nani anamjua?
Anajiita ni dada wa taifa na vitu vingi sana ambavyo anavijua.
Sasa bwana Mange Kimambi ameweza kuandika hivi: Rayvanny ametoka WCB. Msanii anayetaka kutoka WCB ni Rayvanny. Wenyewe wanadai kamaliza mkataba wake, ila mambo ni mambo.
Okay, kwa manake mshikaji anataka kutoka kulingana na Mange Kimambi ni Rayvanny.
Ni Rayvanny na wenyewe wanadai mkataba wake umekwisha.
Mkataba wake umekwisha. Lakini za mimi kwenye swala la mkataba kuisha naweza nikakubali kwa sababu
Yeye alisaini wa miaka 5 eti.
huenda inaweza kuwa ni miaka 5, toka 2017 mpaka sasa hivi 2022, miaka 5 imekata.
Unajua labda inawezekana Harmonize alilamba wa miaka 10 kwa sababu alikuwa anasema mimi ni sainini maisha.
Maisha ya milele.
Wakamwambia kwa vile wewe huna mpango wa kutoka, kula 10.
Basi kula 10. Kwa hiyo manake 10, manake angemaliza 2025. Ilikuwa sio mbali by the way, ilikuwa sio mbali. Kwa hiyo angemaliza, angeenda na mishe zake zingine. Salama kilo safi akiwa bado ni
Lakini wa Rayvanny wenyewe wakasema mimi nipe 5.
Huenda nisikani mitano kwa sababu kama wanadai kwamba mkataba umekwisha, huenda ni kweli umekwisha, mwamba anjikataa. Huyo ni Mange Kimambi, lakini sio uongozi.
Ya huyo ni Mange Kimambi, sio uongozi.
Sio uongozi kwa sababu uongozi wa WCB mpaka sasa hivi haujatoa tamko lolote zaidi, kwa sababu hata Mkubwa Fella pia kuna voice inasikika amekanusha. Amekanusha, anasema kwamba wamempigia simu by the way, kuna kitu kimoja cha habari kimeweza kumpigia akamuuliza kwamba inasemekana umesema kwamba kuna msanii pale Wasafi anaondoka, ni nani huyo? Akasema kwamba hapana, wanakosea, tatizo hawa waandishi wa habari wa siku hizi wanakuwa wanabinya kitu, wanakata huku na huku, wanabakiza kipande kidogo, lakini mkisikiliza kile chote ambacho nimekiongea ndio mtajua maana halisi mimi nilikuwa na maanisha nini, lakini sio kwamba eti kuna msanii ambaye nimesema kwamba anaondoka pale Wasafi. Sasa akasema Samoa tulisikia kabisa kwamba nikamwambia kama Nasibu, sasa kweli hapo kuna kubinya wapi? Ni sawa na juzi Nasibu na Nasibu Abdul namuuliza, sasa mbona kama tunasikia kabisa mwendelezo kabisa mpaka kaishia ukafunga. Sasa tena kwa umebinya huku na huku na kusema labda uongozi umempigia pia mameneja wengine kwambia kwamba umekosea bana mkubwa kwa kuongea hivi na hivi, ungesubiri kwanza sababu uongozi hatujasema. Japokuwa wenyewe hawajasema ni nani anaenda kutoka, ila Mange yeye ameshajua ni nani anatoka, ni Rayvanny. Kwa sababu Rayvanny anaonekana pia ni mtu ambaye ana mitikasi zake, ana mshemshe zake huku na kule, yani unaona yuko busy sana. Lakini kila mtu anakuwa ana dream zake, ana ndoto zake.
Ila kumbe sasa nimeshagundua mfumo kama Rayvanny akitoka Maana yake nitakuwa nimeshagundua mfumo wa mtu kujitoa WCB.
Unakuwaje?
Anaanza kuonekana yuko busy na mambo yake.
Sawa.
Nakumbuka Harmonize. Harmonize watu wanaenda kwenye show, yeye anakuja mwenyewe.
Anakuwa usema unajua mtu yani anakuwa ukiona hivyo ujue mtu anakuwa yani ule ubize kuwa bize kwa anashindwa kutoka matukio yenu, anatengeneza misingi yake mwenyewe. Anakuwa anapambana kuweka vitu vyake sawa. Kwa hiyo yuko busy labda ana ujenzi sehemu na anataka atengeneze, wanampigia mwanangu kuna issue fulani ya Wasafi mwanangu, mwanangu sipo niko, yani anakuwa na vitu vingi. Kwa mwisho wa siku ukishakamilisha mambo yako unasema okay, hii ni time ya mimi kuondoka. Kwa hiyo Rayvanny kuwa busy wewe ni kuweka mambo yake sawa.
Hivi ile hoteli sijui Havana, sijui Havana, sijui nini.
Bado ipo ile Havana ya. Bado ipo na Mange Kimambi huyo huyo.
Wasema sio yake eti.
Yeye anatoaga taarifa.
Ah, ni Kimambi.
Anasema kwamba sio ya kwake, si ni ya Mkenya mmoja, si ni nini vitu kama hivyo.
Ni ya mke.
Lakini sio mbaya kwamba ametumia jina la Rayvanny ili aweze kupata wateja. Kweli, lakini inawezekana hivyo yani maisha yanaenda hivyo hivyo kama kawaida. Kwa Mange Kimambi atuambia anetoka ni Rayvanny, na sisi acha tubebe hilo kwamba Rayvanny ndo anatoka, huenda. Sawa.
Sasa kwamba pote kama hakuna maslahi unapigiwa mpaka kula, unapangiwa mpaka kula. Anasema kwamba ipo siku utachoka tu na kuchapa mwendo. Kwamba pote kama hakuna maslahi unapangiwa mpaka kula, ipo siku utachoka na utachapa mwendo.
Sawa. Lakini Rayvanny ana maisha kabisa, ana nyumba moja hatari, yeye anaita Hollywood, ana nyumba moja makini sana. Na anaielewa sana nyumba yake. Maisha ni yako fresh, ana magari, ana nini. Nikisema tu ndio hivyo, watu hawataki kuamini kwamba washikaji pale wanaingiza kipungo, wanapata pesa pia.
Sasa kwamba hata kama ni kitu cha kawaida, sasa wasiseme eti mkataba umeisha, wenyewe waseme ameamua kujitegemea na kutoka na kuanzisha maisha yake.
Kilo safi. Lakini hawajasema wenyewe wahusika. Yaani issue kubwa Mondi, tunasema kwamba Mondi ana vitu vingi sana vya kuongea. Ila mpaka anasema kwamba Diamond huwa muda kama vile huwa hautoshi. Ila ana mambo mengi sana kuongea, ya kuelezea. Ila halo
Umeingia sasa kwamba dada, ndugu yangu Vanny Boy mtoto wa Kinyakyusa, mwenzako alijipanga kwanza ndo akatoka. Chunguza maamuzi yako brother. Usije ukakurupuka mzee. Sisi tunakufollow na kukusubscribe YouTube. Tuone kabisa kama kwamba tusione kabisa kama Mac Voice.
kuona
Kama tusione kabisa kama sijui Mavox. Mavox ndo Mavox.
Mavoko.
Hapa na maana gani?
Kwamba wata unfollow na kumsubscribe au wata subscribe.
Hapa nasema kwamba tutakuunfollow na kukuunsubscribe YouTube. Tusikuone kabisa kama Mac Voice.
Hasira za mkiza.
Kwa hawa ni wanampiga mkwala kwamba
Wasafi. Kwamba ukitoka tunapunguza sisi idadi ya followers wako.
chunguza maamuzi yako kabla hujatoka.
Lakini unajua akiishi akitoka kiroho safi ni vizuri pia.
Mwenzako alijipanga. Haina shida, haina shida.